Mwalimu huyu ni kweli alipiga viboko wanafunzi zaidi ya mmoja, lakini upigaji wake ndio ulioleta taharuki kwa umma wa Watanzania. Lakini zaidi pia katika klipu mmeona kuna baadhi ya walimu ambao walikuwa pembeni wakicheka wakati mwalimu huyo akifanya tukio hilo la kuwachapa wanafunzi. Mwalimu aliyehusika katika kuchapa wanafunzi viboko kwa jina anaitwa Isaya Benjamin Emmanuel, ambaye ndiye mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kakanja. Lakini walimu walioonekana wanafurahia au kucheka wakati mwalimu mkuu Isaya akichapa viboko walikuwa ni walimu wanne. Mwalimu wa kwanza anaitwa Godson Rwabwisho, mwalimu wa pili anaitwa Beatrice Oswald Kabula Nyange, mwalimu wa tatu anaitwa James Josia na mwalimu wa nne anaitwa Delphina Rions. Hawa ni walimu ambao walionekana wakicheka wakati mwalimu mkuu wa shule ya Kakanja akichapa viboko wanafunzi. Na wanafunzi hao waliochapwa, mmoja anaitwa Salmon Kakwezi, darasa la 4, mwenye umri wa miaka 9, na wa pili anaitwa Arnold Kweyamba, miaka 10, na yeye ni darasa la 4. Kwa nini mwalimu huyu aliwachapa wanafunzi? Aliwachapa wanafunzi kwa sababu hawakufanya homework waliopewa wakati wa likizo. Kwa hiyo akaona adhabu kubwa ya kuitoa ni kuwachapa wanafunzi namna alivyowachapa. Lakini jambo la pili, kwa nini tunadhani au kwa nini mwalimu huyu anaingia kwenye kapu la kwamba alikosea namna ya adhabu yake? Kutokana na waraka wa elimu namba 24 wa mwaka 2002 unatoa mwelekeo kuhusu adhabu ya viboko. Na adhabu ya viboko au mwaraka huu unasema adhabu itazingatia ukubwa wa kosa, umri, jinsi na afya ya mtoto na isizidi viboko 4 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kosa la kwanza la mwalimu mkuu huyu alipiga viboko zaidi ya 4 kinyume na